Mume wangu, na kaka baridi bafuni kulikuwaje?
Kawaida.
Kawaida eh? Maana leo kuna kaubaridi ambako sijakasikia muda mrefu. Mume wangu, usiku una kipenzi.
Kuhusu
Hawa nao umeme ndo maana ndo muda wa kukata umeme. Mume wangu.
nini?
Mume wangu.
Nini bwana?
Sasa mume wangu, mbona unaitika kwa shari hivi?
Kwani humu ndani ujala? Ujala? Au shida nini?
Sijala. Umndani mimi nimefuata chakula. Hata kwetu si kuna chakula. Umndani mimi nimekufuata wewe. Sasa kama mimi haki yangu ya msingi mimi unipe, mimi nisilalamike.
Sasa mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini sasa?
Sio ufanye nini? Wewe unakuja mimi kila siku unakuja unalala. Mimi nikiongea na wewe unageukia kwa ukutani. Nikiongea vizuri unanijibu vibaya. Mimi haki yangu ya msingi naitaka. Nimechoka. Mume wangu.
Mm.
Inamaanisha ndo basi?
Eh, mke wangu, yani nimechoka sana yani da. Leo nimefanya kazi sana.
Kweli mume wangu?
Nimechoka sana. Kesho nao siku mke wangu.
Mume wangu.
Usijali, kesho nao siku mke wangu.
Oya mzee, inakuwaje?
Ah, fresh, niambie.
Ah, mpaka sasa hivi jobu utokei nini?
Ah, amna, naenda.
Unaenda?
Mke wangu,
Changamka changamka basi.
niletee basi hapo shati. Ah, jana nichelewa kulala.
Nyie mliooa mambo yenu hayo. Vipi shemeji?
Salama Shem.
Kwema?
Kwema.
Sasa mzee baba, yaani nyie mkianzaga mambo yenu haya mmalizi sasa hivi haya. Mimi natangulia afu utanikuta hapo mbele hapo nakusubiria.
Ah, Shem.
Ah, sasa hivi namsubiria hapo mbele hapo.
Haya, kazi njema.
Ah, sasa mzee baba, mbele hapo.
Ah, poa, ndio kuta tu hapo mbele.
Ah, poa poa.
Na wewe uwe unawahi.
Ah, baby. Si unajua tena mambo yako.
Ndiyo uwahi.
Ah, sijali.
Kazi njema eh?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Bye.
Bye.
Oya Aidan.
Oya, chapu mzee baba, tumeshachelewa. Da, mwanangu unaonekana unapendana na mke wako kinoma yani.
Ah, bwana, kawaida tu bwana.
Ah, sema mwanangu, natamani na mimi siku moja nipate mwanamke kama yule, yani nipate mwanamke ambaye napendana naye sana.
E bwana, rafiki yangu Aidan. Mungu siku zote anakupa kitu ambacho unastahili, kile ambacho unataka wewe.
Sio
Unaona?
ya
Sasa hicho kinakuwa ni kitendo tu cha kuvumilia mpaka Mungu atakapo kuletea ambaye anastahili kwako wewe. Maisha ndio hivyo tu, yanaenda tu, taishi maisha mazuri.
sema hicho ndo kitu muhimu rafiki yangu.
Ah.
Yaani hicho ndo kitu muhimu sana. Subiri ile wakati Mungu atakupa mwanamke anayefaa.
Sema twende tuwahi kazini.
Sasa twenzetu mwanangu.
Onesmo, nakuona unahesabu hesabu.
Yeah, ndio ile ambayo tumepata kwa siku ya leo.
Shukuru Mungu mme wangu.
Unajua mke wangu leo kibarua kilikuwa kigumu.
Pole.
Ah! Sema nini mke wangu?
Be.
Ya hapa fanye kesho, uanzishe hata kibiashara kidogo, imradi mambo yawe fresh. Alafu unajua kibarua cha leo yani nimechoka. Sema mke wangu utanisamehe. Yani fanya nimechoka sana unajua.
Usijali mme wangu, pumzika.
Kweli. Okay, ngoja nipumzike maana. Okay, basi usiku mwema.
Nini imetokea mapema hivi? Hivi mimi nimemkosea Mungu mpaka ili linikute? Je, na wengine pia wanapitia haya yanayopitia mimi? Nifanye nini mimi ili ndoa yangu iweze kuwa na furaha? Sifurahi ndoa yangu kama nilivyokuwa nategemea na tulivyokuwa tumepanga na mwenzi wangu. Onesmo, mume wangu, utanisamehe. Ili kuendeleza kudumisha penzi letu, njia ni moja tu, inabidi nichepuke, inabidi nichepuke. Mume wangu, na kaka baridi bafuni kulikuwaje?
Kawaida.
Kawaida eh? Maana leo kuna kaubaridi ambako sijakasikia muda mrefu. Mume wangu, usiku na kipenzi.
Kuhusu
Hawa nao umeme ndo maana ndo muda wa kukata umeme. Mume wangu,
nini?
mume wangu.
Nini bwana?
Sasa mume wangu, mbona unaitika kwa shari hivi?
Kwani humu ndani ujala? Ujala? Au shida nini?
Sijala. Umndani mimi nimefuata chakula. Hata kwetu sisi kuna chakula. Umndani mimi nimekufuata wewe. Sasa kama mimi haki yangu ya msingi mimi unipi, mimi nisilalamike.
Sasa mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini sasa?
Sio ufanye nini? Wewe unakuja mimi kila siku unakuja unalala. Mimi nikiongea nawe unageukia kwa ukutani. Nikiongea vizuri unanijibu vibaya. Mimi haki yangu ya msingi naitaka. Nimechoka. Kama huwezi mimi niambie, mimi naondoka. Umndani naondoka.
Mke wangu sikia. Usiondoke bwana.
Sio nisiondoke, mimi nimechoka. Afu mimi nikiwa nakwambia unanijibu vibaya.
Mke wangu, si unajua kazi ninayofanya ni kazi ngumu sana. Nimechoka sana.
Sasa ulishindwa kunijibu hivyo?
Sasa mke wangu, swazi, mimi nitatafuta njia. Swazi, nimechoka sana. Ile kazi ninayofanya ni ngumu sana. Natumia nguvu sana, alafu na ukizingatia ni siku nzima. Mke wangu, usijali bwana, mimi nitatafuta solution. Nitatafuta njia.
Ndiyo mume wangu useme hivyo, lakini sio unanijibu hivyo, mimi naumia.
Pole basi mke wangu, nimechoka.
Ah, hello rafiki.
Masai.
Mambo vipi?
Fresh niambie.
Safi kabisa aise. Habari za huko?
Bomba sana. Naona mambo, naona mambo.
Aise rafiki, hizi mambo za vijana aise. Ehe, aise rafiki, leo bwana tumekuja na kitu mpya. Hii kitu bwana imetoka Umasaini na imepanda basi kabisa.
Kwa hiyo hizi ndo zile za nguvu za kiume zile.
Rafiki, hii sio nguvu za kiume tu. Yaani kama mfuto unataka wale wadada inakuja nyingi nyingi. Hii hapa.
Ndo yenyewe.
Lakini pia rafiki, hii kitu kama wewe una tatizo ile mama yoyo inafika kileleni. Hii kitu inakusaidia. Lakini pia hata wewe mwenyewe kama ufiki kileleni kwa haraka, hii kitu inakusaidia.
Basi Masai, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Hii kitu bwana, dozi kamili 15,000 tu.
Masai bwana, umeanza mambo yako. Punguza bwana bei sana.
Nini hii kitu? Hii kitu ni kiboko.
Punguza bwana.
Sasa wewe unatakaje?
Masai bwana, mimi nina buku.
Buku.
Masai mimi nina buku tu, mimi nina buku.
Rafiki, dozi nzima. Rafiki, hebu fanya 10,000 basi.
Masai bwana, mimi nina buku bwana. Fanya bwana hivyo bwana Masai.
Fanya 10,000 rafiki.
Shika bwana Masai bwana, mimi nina buku bwana.
Okay, sasa nakupa nusu dozi.
Masai na kudozi.
Nakupa nusu dosi, lakini pia nakupa ile kubwa kubwa. Lakini sasa mbona buku yenyewe imechakachaka rafiki?
Masai mzigo wenyewe hela hiyo Masai.
Rafiki, hiyo dawa yenyewe rafiki. Sasa sikiliza nikwambie jinsi ya kuitumia. Hii hapo ile asubuhi ukiamka unakuwa kama unapiga pigwa mswaki. Unajua Masai tunafanyaga, afu ile mate unameza.
Unameza.
Ndani ya siku ngapi?
Siku mbili.
Utaona.
Sawa bwana.
Lakini pia unavyofanya mama yeye sio mbali.
Kweli Masai?
Hiyo kiboko.
Haya bwana Masai.
Haina shida rafiki. Mashuka. Rafiki, hii fashion tu rafiki. Wewe usiogope.
Au sio? Haya.
Sasa Masai, nimekutoa kule barabarani nimekuleta hapa. Tuongee kimya kimya, si unajua watu wasisikie kule.
Ndio rafiki. Ndio rafiki.
Niambie sasa, vitu gani vipo?
Rafiki, sikiliza, leo tumekuja na kitu kipya. Leo kitu ambacho tumekuja nayo, kama una tatizo la nguvu ya kiume, ninayo. Lakini pia kama mke wako na tatizo la kufika kileleni, ninayo. Lakini pia rafiki, kama ile unataka ile dawa ya kufuta wanawake wao wanakufuata wengi wengi, ninayo.
Sasa achana nayo yote ya kuto sijui kufika kileleni, naitaka hiyo ya kuvuta wanawake wengi kuja karibu. Hiyo.
Ninayo hiyo 25,000. Na hiyo ya nguvu za kiume 20,000 tu.
Achana na hiyo nguvu za kiume, nataka hiyo. Sasa mbona unauza bei hivyo Masai?
Rafiki, huu ni mzigo wa kujiamini rafiki. Hii ni kiboko.
Oh, Aidani. Aidani.
Nakuja.
Nakuja bwana.
Haya hapa. Bwana mkubwa.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Mazingira vipi?
Nipo na ndugu yangu mmoja pale naongeongea naye mara moja.
Yule si ndo anajikuta si Masai alimuuzia dawa ndugu yangu Juma alifariki.
Juma huyu wa pale chini.
Juma ndugu yangu alifariki, si ndo alimuuzia dawa huyu?
We.
Ndio yeye huyo.
We usiache masiara wewe.
Masai gani anavaa mashuka? Kwanza uje uone Masai ndio anavaa shuka hizo.
Kwa kimeo kile.
Wewe ndio kuona wakuja mjini hapa.
Anaona amepata bwege hapa.
Wewe ndio bwege wewe wakuja.
Sasa mimi si ndo Babiloni? Mimi ndo kula madui hapa kijijini.
Ndio.
Ngoja nimuonyeshe kazi.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Ngoja, asante ndugu yangu. Ngoja nimuonyeshe kazi.
Mwenye mwenye.
Ngoja nimuonyeshe kazi. Anijui Babiloni. Rafiki, nigee huo mzigo sasa. Nifungie. Wewe ni Masai kweli au unazingua?
Ndugu yangu. Ndugu yangu, hebu tafadhali. Hebu.
Wewe ni Masai kweli au unazingua?
Sawa sawa, toa kwanza panga, toa kwanza panga tafadhali.
Kumbe unajua hata kuongea vizuri eh?
Ndio ndugu yangu, ndio ndugu yangu.
Rafuzi yako sio Kimasai.
Ndio ndugu yangu, tafadhali hebu kwanza panga chini basi. Hebu sawa, jua hilo ndugu yangu.
Unataka kusemaje? Unajua Juma kashakufa kwa sababu yako ujue.
Ndio rafiki yangu, mimi nalijua lakini taratibu, ongea taratibu basi ndugu. Unajua bwana, hapa ni mjini, watu tunatafuta tu pesa ndugu yangu. Sio watu tumevaa hivi ndugu yangu. Hii ni utafutaji tu wa hela ndugu yangu. Hapa hakuna Wamasai wala nini ndugu yangu. Sio tumetokea mikoani tuko tumekuja kutafuta maisha tu hapa.
Unajua ushaleta kijijini noma tayari hapa.
Ndio rafiki yangu, taratibu, ongea taratibu basi.
Watu wanakufa kwa sababu yako, unauzia dawa za uongo ujue.
Sawa. Sawa, ongea taratibu basi. Ndugu yangu, naomba nielewe basi ndugu yangu. Mimi hapa nimekuja kutafuta maisha yangu.
Sikia, cha kukushauri kitu kimoja tu. Hiki kijiji uame.
Ndio rafiki yangu, wewe unataka viatu vyangu vyenyewe.
Sawa, mimi nakwambia uame hapa kijijini. Ushaleta noma ujue.
Rafiki yangu, naomba nisamehe sana.
Unakuja kujifanya janja. Sikia, mimi ndo Babiloni.
Ndio, sawa ndugu yangu.
Usipoama nitakukuta tena.
Sawa rafiki yangu.
Uame sawa?
Sawa sawa.
Kuja kuleta ujinga hapa kutuzia dawa za uongo hapa. Mimi ndo Babiloni wa kijiji hiki. Nakwambia tena uame. Sio kaja kufia hapa.
Huyu mpuzi kashaniletea noma tayari hapa kijijini. Ila ina noma. Kama hapa nimeshasanukiwa, inabidi niingie zangu mtaani tena kwa mzee. Mkoa zangu kupiga mishe zangu.
Shoga yangu.
Niambie mimi.
Mbona hivyo spidi kweli?
Afadhali hata nimekukuta maana mguu ulikuwa kwako. Nimefika huko nimekutana na bonge la mkufuli.
Nilikuwa gengeni mama, sio mchana huu.
Naona na shida.
Ehe.
Unanicheka?
Wewe usiseme tu shida. Yaani sema nina shida fulani, maana kama ni hela.
Sio ya pesa.
Hizo pesa kabisa. Yaani sina hela unavyoona hivi.
Wala hata usiwaze, sio shida ya pesa. Heri ingekuwa ya pesa. Siri za familia ndugu yangu.
Wewe, mbona
Sijakushtua.
siri za familia, unabadilika, unatia huruma.
Acha. Ni makubwa.
Nini? Kama kubwa mtoto kuangalia nyumbani. Maana ushanishtua sina kudondosha hapa.
Leta nikusaidie.
Ah, hapana mama, usijali. Watu waende tu. Twende nyumbani.
Haya, kama umekataa nikusaidie tena ndugu yangu.
Sasa kuna shida gani mama?
Flora. Flora vipi? Flora. Mbona uko hivyo? Baby. Baby. Mimi naondoka.
Okay, poa.
Baby. Hili tatizo najua linakukwaza. Na mimi linanikwaza pia. Bado naendelea kutafuta ufumbuzi. Nakupenda sana mke wangu. Usiwaze sana. Naendelea kujitibu. Najua mambo muda si mrefu yatakuwa sawa. Amka basi hata uandae chai mpenzi wangu.
Sawa, nitaamka.
Kipoa baadaye basi.
Kazi njema.
Hapo nashukuru.
Licha ya hayo tuliongea kaka, mimi nina tatizo.
Tatizo gani hilo bro?
Nilinunua dawa za Wamasai
Dawa za nini?
za kuongeza nguvu za kiume.
Ehe, aisa rafiki, leo bwana tumekuja na kitu mpya.
Mhm.
Hii kitu bwana imetoka Umasaini na imepanda basi kabisa.
Kwa hiyo hizi ndo zile za nguvu za kiume zile.
Rafiki, hii sio nguvu za kiume tu. Yaani kama mfuto unataka wale wadada inakuja nyingi nyingi. Hii hapa.
Ndo yenyewe.
Lakini pia rafiki, hii kitu kama wewe una tatizo ile mama yoyo inafika kileleni. Hii kitu inakusaidia. Lakini pia hata wewe mwenyewe kama ufiki kileleni kwa haraka, hii kitu inakusaidia.
Ah, basi Masai shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Hii kitu bwana, dozi kamili 15,000 tu.
Ah, Masai bwana umeanza mambo yako. Siwezi kumudu tendo la ndoa na mke wangu.
Da. Pole bro. Lakini kitu ninachojua mimi ni kwamba Wamasai wanauza dawa ambazo ukinywa wanaweza kusimama kidete hata kwa masaa 24. Lakini sijui kwako wewe imekuwa vice versa au ulikutana na Masai fake.
Hata mimi mwenyewe sijui.
Ah, vipi lakini umejaribu kufanya utafiti wa hilo tatizo lako?
Nimejaribu kufuatia kwa wataalamu, lakini mambo bado.
Ah, pole bro.
Lakini na shida moja, naomba unisaidie.
Haya, shida gani hiyo baba?
Kaka, naomba unisaidie kumridhisha mke wangu.
Onesmo, unajua kitu ambacho nakizungumza au kwa sababu matatizo ndo nafikia kuzungumza yani katika hali hiyo ambayo unazungumza? Kumbuka Onesmo, mimi ni kama blaza yako, wewe ni kama blaza yangu.
Unajua hilo. Na yule ni shemeji yangu. Labda tutafute njia nyingine ambayo tunaweza kufanya kutatua hilo tatizo, lakini sio hiyo.
Bro, mi nimeshaongea na mke wangu. Please, naomba unisaidie. Ndoa yangu inaelekea kuteketea. Naomba unisaidie kaka.
Onesmo, kumbuka unaotengeneza ni moto. Haya ni mapenzi.
Utakuwa tena hivi. Usifike mbali sana, sawa Flora?
Sawa.
Nakupenda sana Flora.
Mke wangu. Flora, mke wangu.
Habari yangu.
Bado tu.
Ndiyo baba.
Shem, mambo?
Poa Emi, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Nimemkuta Flora.
Ah, Flora katoka kidogo, kapata kisafari kidogo, kwa hiyo katoka. Jioni atarudi lakini.
Ah. Manake unajua nampigia simu yake hapatikani.
Huenda atakuwa mbali kidogo, kwa hiyo nahisi ndo maana atapatikana.
Haya, sawa. Basi hiyo jioni atakaporudi umwambie kuwa nilikuja au yeye anitafute.
Ah, poa, nitamwambia yeye atakutafuta tu. Usijali shemeji.
Haya, kwa heri.
Ah, poa shemeji, kwaheri.
Haya.
Ah. Mke wangu,
Be mme wangu.
Naona unaandaandaa mambo hapo nini?
Hey, namalizia malizia kuosha vyombo.
Sema mke wangu, malizi tu.
Ka, si nimeanza muda si mrefu lakini.
Unajua mke wangu mimi nina njaa bana.
Hey, wewe, si tumekula muda si mrefu.
Ah, mke wangu, mi mwanaume nahitaji kula sana.
Wako mwanaume wewe. Mme wangu. Mme wangu, nilikuwa nakutania tu. Sasa umekasirika kweli?
Hapana, mi sio mwanaume.
Mme wangu, usiseme hivyo. Mimi nilikuwa nakutania.
Mi sio mwanaume, siwezi kufanya kitu chochote.
Hapana, hupaswi kusema hivyo mme wangu. Nilikuwa natania.
Unatumia udhaifu wangu kunidharau na kunikejeli kwa sababu unajua naumia.
Hapana. No. Yaani muda ule tulikuwa tunaongea pale, mme wangu, mimi nilikuwa natania. Ila samahani kama ulichukulia mimi nipo serious, ila nilikuwa nakutania.
Sawa, ni tatizo nililonalo.
Usiseme hivyo mme wangu, mimi nakupenda.
Unajua mke wangu, sio unasema hivyo. Unajua naumia sana.
Sawa mme wangu, nimekuelewa, sitokutania tena.
Flora, unanifurahisha kidogo.
Be, asante, unanifurahisha pia maana nisingekuwa sasa hivi.
Unadhani ningeruhusu uende mbali? Naanzaje kuruhusu mtoto mzuri kama uende mbali? Sema mambo anajua kuchagua.
Hamna kawaida.
Bwana mkali wewe, alafu unajua.
Owe blaza kaka, vipi?
Fresh niambie.
Shwari, mbona leo chaka afu tumezoeana kuitiana kule nyumbani?
Kaka, nimekuitia swala moja tu. Swala la mke wangu. Kaka, naona sasa hivi mazoea yanazidi sana. Napita mchana, usiku, mnapiga kelele.
Bro, maelekezo ambayo ulinipa ndio ambayo unayafanya. Alafu hilo swala la kelele, ule mchezo kama unavyojua, ule mchezo lazima mambo yakae vizuri kwanza. Alafu kizingatia yule alikuwa ni shemeji yangu, kwa hiyo ya mambo ya kuzoeana, sijui kupigana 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 story, sijui kuchekeana ni ya kawaida bro. Yapo, yani hayo mazoea ya kuchekacheka yapo. Yani kupiga kelele yani
Kwa hiyo wewe bro, unafurahia mimi kuugua hivi eh?
amna bro, sio kwamba nafurahia, yani sio kesi bro. Mimi nitajirekebisha na nitaachana na hivyo vitu. Yani sitafikia kiwango hicho ambacho wewe binafsi upendi. Yani kwa kifupi bro, shemeji uko vizuri sana.
Kaka, unaona sasa hizo dharau? Kaka, hizo ni kejeli sasa. Ni kejeli kabisa hizo kaka.
Lakini hebu tuachane na hayo bro. Vipi swala la dawa umefuatilia?
Ah, nimejaribu lakini bado bado sana.
Usijali bro, mimi nipo. Yaani hata kichukua mwaka usiwaze. Mimi na wewe mbona kitambo mabesti? Mimi nipo Onesmo, wewe usiwaze. Mambo yakikaa fresh tu utaniambia. Mimi nipo, yani usijali bro, au sio?
Onesmo,
Kuingia kwenye ndoa nilitaka mwenyewe,
Lakini sasa napata tabu. Lakini ninachokipata sasa sio kile ambacho nilitarajia. Mengi sana nikikuoa. Nataka wewe mama bora watoto wangu.
Sijali mpenzi wangu, hilo tu hapo umelipata.
Jinizalie watoto wazuri.
Bora umegusia swala la watoto. Nataka watoto wangapi?
15.
Mpenzi wangu, 15.
Amna. Mke wangu mpaka sasa hivi usiku wa manane hayupo ndani. Saa 9 sasa hivi mke wangu hayupo ndani. Flora. Sijui nikamwongee nimchukue. Sijui hata nichukuliaje. Nini lakini mke wangu? Ndoa hii kwangu imekuwa kama tanuru la moto. Unachoma mwili wangu na kuteketea huku najiona. Mke wangu Flora.
Aise, samahani kwa kuchelewa kaka. Nilikuwa namalizia mambo mambo hapo ndani. Tunaweza tukaendelea.
Kaka, samahani sana kwa kukuita hapa asubuhi. Kwanza nashukuru sana kwa msaada wako ulionisaidia juu ya mke wangu.
Yeah.
Nashukuru sana. Kaka, nilikwambia unisaidie kwa muda mfupi. Naona tufike mwisho.
Okay. Wewe ndio ambaye ulilitoa ili zoezi ili lifanyike, na pia wewe ndio umelisitisha ili zoezi lisifanyike tena. Kwa mimi binafsi naheshimu mawazo yako na natii mawazo yako. Kwa hiyo kama umeamua kusitisha sawa, hakuna shida.
Na kuhusu mimi nakuaje?
Mimi ni mme wako na we ni mke wangu. Kwa hiyo mimi najua nini cha kufanya.
Sawa kaka, ngoja mimi nikaendelee na majukumu mengine.
Sema mwanangu, ile kazi ni ngumu sana.
Kaka, ile kazi sio poa.
Da, mimi nimeamua sasa niachane nayo. Nimeamua ni hivi sasa hivi. Ni bora tu nifungue hata kigenge pale nyumbani. Niwe na sukuma sukuma siku zinaenda, lakini da sio kwa kazi ile.
Sema hilo wazo zuri kwa sababu gani ujue? Kwa sababu na shemeji yuko pale. Kwa hiyo usipokuwa wewe yupo yeye.
Ni kweli, yani da, alafu na hii kazi ndio hivyo, mpaka imesababisha mimi mwenyewe matatizo. Da.
Alafu kaka, lile swala ambalo umelisema lile la kusitisha lile zoezi, mimi sikuelewa vizuri kwa sababu umesitisha alafu bado mnaendelea kugombana na shemeji, mambo hayako sawa. Mimi nilikuwa naona kama vile
Sasa wewe tunaongelea kuhusu masuala ya maisha. Wewe unataka kuingiza masuala ya mke wangu ya nini?
Hamna bro, nilikuwa naongea.
Wewe anakuhusu.
Hamna.
Hilo swala mimi nimeshasema hivi, tulisitishe. Wewe unataka tuliendeleze la kazi gani?
Hamna bro, mimi nilikuwa naongea tu.
Ah. Wewe naye bwana mambo mengine. Yaani hilo swala nimeshalisitisha, wewe bado unataka kuliendeleza la kazi gani?
Hamna kaka.
Ah, sema wewe naye bwana unazingua.
Ah. Kwa kaka ndo naondoka hivyo.
Ah, kwenda huko.
Munengejua kwamba mnafikia tu. Mimi nimwache yule mwanamke. Ni masiara, mtoto mwenyewe yule. Inaanzaje? We kwenda. Unadhani nilikuwa napenda kukuacha mtoto wewe? Kwa hiyo
Acha mimi niende nikamalizie kazi.
okay.
Okay.
I'm sure baadaye baadaye sitatokea.
Yeah.
Okay, kazi njema.
Goodbye. Nakupenda.
Nakupenda pia. Oh. Kama kawa.
Hapana, vipi?
Inakuwaje?
Mambo.
Fresh mzee baba.
Mamkaje mwana?
Mwanangu, njaa na brace.
Vipi? Kazini?
Mwanangu leo kazini. Ngoja nipumzike tu maana kazi zetu hizo usipopata pumziko hizi unaweza ukafa hizi.
Au sio?
Mwanangu leo mimi napumzika, sitokei kazini mwanangu.
Poa basi, ngoja kwanza mimi niingie hivyo.
Hamna noma mzee baba.
Poa poa, tutasoma baadaye.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Poa.
Flora, unajua leo nimeenjoy sana.
Nje pia.
Unajua mambo ya kuiba ni matamu. Lakini ukikamatwa ni kifo hatari.
Yeah. Afu ukizingatia tena ndio hivyo umekatazwa.
Ah, we. Sasa mimi nikuache wewe. Naanzaje kwa mfano? Bado sana.
Umenikumbusha. Na zawadi yako.
Zawadi gani hiyo?
Na zawadi yako.
Nifumbe macho?
Ah?
Au yote mawili?
Wala.
Na pia hivyo hivyo. Niambie.
Ungekuja ungekapuza.
Nataka kusikiliza.
Utaifurahia.
Ya, lazima nifurahi zawadi kutoka kwako tena. Naachaje kufurahia bwana.
Usikwambie.
Usifanye hivyo. Utanitia stress ujue.
Nitakwambia siku nyingine.
Yaani tayari ushaniweka tayari akili kusikiza jambo kutoka kwako.
Nikwambie. Utanipa zawadi gani kwani?
Najua kitu ambacho unapenda. Ukiniambia tu nakupa.
Na sita.
Sasa unapataje ujauzito sasa hivi?
Sasa jamani, mimi ningefanyaje?
Ungefanyaje nini? Sasa ndio muda wa kupata ujauzito. Na unajua kwamba hili jambo yani alihitajiki wewe kupata ujauzito. Sasa unapataje ujauzito?
Mimi ningefanyaje? Mimi nakupenda.
Ah, hata kama unanipenda maana Flora, sio kupata ujauzito.
Sasa wewe ulitaka mimi nifanyeje?
Sasa unasema utamwambia nini?
Wewe ulitaka mimi nifanyeje?
Mida mume wako kurudi, unatakiwa urudi nyumbani haraka haraka, unajua?
Ni mida ya mume wake kurudi eh? Wewe Flora mtoko humo ndani. Aida ni swala sitaki tena kurudia mara mbili. Sasa unanizuia nini?
Sio na kuzuia nini? Kama unataka kumuua Aida, niue kwanza mimi. Kazi kitu kupigana na wanaume wenzio, lakini kunimudu mimi mwenyewe umeshindwa.
Mke wangu wa ndoa kapewa mimba na rafiki yangu Aidan, alafu na mimi naangalia hivi hivi. Mke wangu anapewa mimba hivi hivi na rafiki yangu.
Onesmo, vipi, mbona uko hapa?
Sinajua jua hili alafu hapa kuna kaupepo fulani.
Ah. Natoka lini umeanza kuvuta sigara?
Amna. Mbona mimi sivuti sigara?
Huvuti wakati kabisa hiyo hapo ya moto.
Amna bwana. Hii ilikuwa hapa hapa. Kweli?
Au ndo mimba ya Flora inakuchanganya? Manake nasikia mmebarikiwa Flora mjamzito.
Ule ujauzito sio wa kwangu.
Ah. Ujauzito wa nani?
Ni wa rafiki yangu Aidan.
Dunia we. Kwa hiyo unataka kuniambia lile tatizo lako bado halijaisha?
Tatizo gani?
Kuna tatizo aliniambia Flora, ni kuhusu wewe, lakini ni kipindi cha nyuma hivi, nyuma kidogo. Sawa, ulivyoniambia kwamba ule ujauzito ni wa Aidani, sio wa kwako, ndo kidogo nimeunganisha matukio.
Ni kweli nimejaribu kwenda kwa madaktari. Si unajua ile jambo nenda taratibu taratibu. Lakini bado.
Bwana utapona. Hivi nilikuwa naenda zangu kwa Flora. Kwa hili.
Aya, lakini ukimuona naomba usimwambie kama nilikuwa hapa.
Isimwambie kwamba tumeonana.
Ya.
Sijali bwana.
Emi, naomba nafasi ya kuongea na wewe.
Ndio. Kwanza kabisa ni kutoe wasiwasi kwa sababu hili tatizo linatibika na limewakuta watu wengi sana. Sasa wewe limekukuta kwa sababu ya kufanya kazi ngumu kwa muda mrefu. Sasa hiyo imepelekea mishipa yako ya damu kuchoka. Kwa hiyo mishipa inapochoka inapelekea ile blood flowing kupungua, ile nguvu ya msukumo wa damu inapungua. Lakini pia tatizo lingine ni msongo wa mawazo pamoja na kukosa lishe bora. Kwa hiyo unatakiwa upate vyakula ambavyo kidogo vina protini ndani yake, vitamins, ile ina boost nguvu, unakuwa sasa unarudi katika ile hali halisi ambayo ulikuwa nayo mwanzo, na itakusaidia zaidi katika kushiriki tendo vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo, ni hali tu ya kawaida tulivyoona huwa inatokea mara nyingi, abnormality of the body. Kimsingi utapita pale kwa mtu wa fedha, nitakuandikia hapa dawa. Utakuwa
Lakini dokta,
ndio.
hii tiba labda inaweza ikachukua muda gani mpaka kurudi katika hali ya kawaida?
Kwa tulivyokuangalia unaonekana hujaathirika sana, kwa sababu hata zile dawa ambazo ulichukua kwa Masai na ukatumia tumeona hazijakuathiri kabisa. Kwa hivyo sana itachukua mwezi mmoja, imeenda sana labda takriban miezi miwili. Yes, lakini usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Yes. Okay. Kwa hiyo utatumia na pale wakupe.
Mke wangu,
Abe baba.
naona siku ya leo kuna joto.
Ndio maana mimi mwenyewe nimekaa dirishani nipate angalau upepo, si unajua?
Na mimi ya maji kiasi fulani inanisaidia kupunguza kiu. Ya. Vipi, hiyo picha umeipenda?
Naipenda. Napenda maneno yake. Ina ujumbe mzuri.
Hii picha ni nzuri sana. Nilikuwaga napenda kuiweka pale ukutani, lakini hii picha inanikumbusha machungu sana. Sipendi hata kuiangalia tena. Napenda nikuone wewe muda wote.
Asante.
Vipi? Kliniki wanasemaje?
Unajua clinic mume wangu wameniambia mwanangu anaendelea vizuri, yaani mwanetu anaendelea vizuri, lakini yaani baba pale Kila mtu anaenda na mume wake, kasoro mimi tu. Natamani hata na wewe tu tunaenda wote.
Usijali, wiki ijayo tutaenda wote.
Kweli. Unajua penzi letu lilianza kama utani.
Emi, mi nakupenda sana, na kutokana na tatizo la mke wangu alivyopata ujauzito ndo kabisa kaamua kuondoka nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi niko peke yangu tu. Mi niko radhi hata kwenda kwa wazazi wako. Nataka nikuoe Emi.
Kwani lile tatizo lako ushatibia?
Bado sijatibiwa.
Mi nimekuuliza tu, lakini kiukweli toka ile siku tumeongea pale, nilimtafuta ndugu yangu wa mjini. Yeye alisema kuna daktari ambaye anatibu matatizo kama hayo ya kwako, na kwa alisema inawezekana kabisa akakutibia ukapona.
Kweli Emi? Wow.